Waandaaji wanasema miongoni mwa faida zinazotokana na uwepo wa mkutano huu ni pamoja na kukuza umoja pamoja na kuimarisha shughuli mbalimbali zikiwemo zile za kibiashara kupitia lugha, lakini pia kuhuisha lugha ambazo zipo hatarini kutoweka kutokana na ushindani uliopo katika masuala ya lugha duniani. Lakini sambamba na hili, uongozi wa kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC kupitia kwa mkurugenzi wake Ephraim Mafuru, na AICC ndipo eneo ambalo mkutano huu utafanyika, unasema kwamba miongoni mwa manufaa ya uwepo wa mkutano huu ni pamoja na lugha ya Kiesperanto kutafsiriwa kupitia filamu maarufu ya kuitangaza Tanzania na vivutio vya kiuwekezaji, filamu ya The Royal Tour Tanzania. Na hivyo uwepo wa mkutano huu pia unahanikiza kutangaza utalii wa Tanzania katika mataifa mengi zaidi duniani.
Unapokuwa na watalii, unajua Waesperanto wanapenda utalii. Wanapokwenda kwenye mkutano huu, lengo lao kubwa ni kutaka kutalii na kuona ile nchi, zile fursa za utalii katika ile nchi. Utakuwa umeitangaza nchi pakubwa sana kwenye nyanja ya utalii, lakini pia kwenye nyanja ya uchumi, kwa sababu sisi Tanzania bado tunatafuta wawekezaji. Kwa hiyo hawa watu wanaokuja wengine ni matajiri, na kwa kupitia Esperanto ndio tulileta siku ya kusherekea duniani lugha ambazo ziko hatarini kupotea.
Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa ya kuendesha na kutengeneza filamu ya Royal Tour. Imeendeshwa katika lugha ya Kiingereza, kuna Kiswahili, lakini kwa sababu kuna lugha ya Kiesperanto, kwa kamati imeridhia filamu hii itatafasiriwa kwa lugha ya Kiesperanto ili hao waongeaji milioni 5 wapate fursa ya kuelewa nafasi za uwekezaji.
Mpaka sasa hivi kuna watu zaidi ya 1,000 wameshathibitisha nia ya kuja, na kuna maelezo fulani walikuwa bado wanasubiri, manake mpaka kuwashawishi watu wengine hawajawahi kufika Afrika. Kizingatia kwamba kuna maelezo fulani yalikuwa yametokea tokea kwamba bara la Afrika kuna mambo moja mbili tatu ambayo sasa kuna wengine waliingiwa na uoga.
Kiesperanto inaainishwa kuwa miongoni mwa lugha huru duniani isiyomilikiwa na taifa lolote na imekuwako kwa takriban miaka 137 sasa. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.